Na hayo maneno mkiwa hapa tutajifundisha tuweze kuelewa ni nini ambayo inaendelea katika dunia hii. Msomaji, umefika hapa?
Ndio.
Nasema namna gani?
Yeye ana thamani kuliko marijani.
Aha. Saburi 3:25. Kwa hivyo tunaona vijana hawa wakakataa kukula chakula, maana walijua kwamba wakikula chakula watamalizia kuabudu sanamu, itageuza akili yao wamalizie kuabudu sanamu. Kwa hivyo leo tutaangalia kwa nini chakula chaweza kugeuza mawazo yetu tumalizie kuabudu sanamu. Kwa hivyo msomaji, tunaweza tutasomea Hosea 4:6. Sasa tusomea kitabu cha Hosea 4:6 ili watu wajue ya kwamba mambo mengi yanafanyika, huwa tunaangamia sababu ya kukosa maarifa. Kwa mfano, tukiwa hapa tumeleta injili hii maeneo haya, yawezekana wengine wakadharau waseme hao hakuna ujumbe, kumbe tuko na ujumbe ambao unaweza ukasaidia watu. Msomaji, umefika?
Ndio.
Unasema namna gani?
Watu wangu wanaangamizwa
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Kwa kuwa leo tumekuja hapa tumeleta maarifa na wewe umeyakataa.
Mimi nami nitakukataa wewe.
Kwa hivyo Mungu anasema nawe atakukataa wewe. Kwa hivyo kuna maarifa ambayo tumeweza kuleta katika maeneo hii, maeneo haya ya senta. Mwenye atakuwa na masikio yake aweze kusikiza. Msomaji, kitabu ni cha Mathayo 13 mstari wa 16. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayeleta masikio siku ya leo aweze kusikiza maneno ambayo tunamfundisha hapa, ama kuna janga ambalo limeweza kukusumbua ama ugonjwa fulani kama kansa, utaenda na utaweza kuidhibiti. So naomba mnipe masikio leo muweze kusikia vile ambavyo tutaenda kutibu ugonjwa wa kansa. Msomaji,
Mathayo 13:16 nasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona,
heri macho yenu kwa kuwa yanaona.
na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanafanya nini?
Yanasikia.
Yanasikia. Kwa hivyo yoyote ambaye ameweka sikio lake hapa, yoyote yako na macho yake, ni heri yeye. Mungu anasema ni heri yeye. Kwa hivyo leo tunataka kuangalia suala la afya. Kwa nini watu wanatembea na dawa mfukoni? Na hizi dawa ambazo ziko mfukoni hazitibu. Kwa nini uende hospitali upewe madawa, unaishi ukikunywa hayo madawa milele na milele? Yaani unaenda unaambiwa uko na pressure na mama ama mzee, utakaa katika madawa haya kutoka saa hii mpaka mwisho yako ya maisha. Utakapoondoka utakuwa unatumia madawa haya. Kwa nini? Hiyo sio tiba. Tiba ni kugundua ni kitu gani ambayo inaleta hii ugonjwa. Chagundua hii ndio inaleta ugonjwa, unaizuia. Unaizuia, ukishaizuia sasa utapona. Mara mingi naona watu wanapoenda hospitalini anapimwa ugonjwa, halafu anapewa dawa, haambiwi ni kitu gani kimesababisha hiyo ugonjwa, uende uache, hawaambiwi. Kwa hivyo unapewa dawa tena unaenda unaendelea. Sasa hakuna tiba iko hapo. Kwa hivyo leo nataka kuwapea tiba hapa muweze kuelewa. Msomaji, nipe kitabu cha Ezekieli, Yeremia 8:22. Yeremia 8:22. Nasema namna gani?
Inasema, je, hapana zeri katika Gileadi?
Hapana seri katika Gileadi.
Huko hakuna tabibu?
Kwani huku senta hii watu ambao ni wagonjwa, kansa imejaa, kwani hapa hakuna tabibu?
Mbona basi haijarejea afya ya binti?
Mbona afya ya watu wa senta ambao wanatembea na madawa kwa mfuko, afya yao itarejea? Kwa nini? Kama afya yenu itarejea, yawezekana hakuna madawa senta hii. Haya, na kama iko madawa, hakuna daktari. Hiyo ndio vitu mbili. Ukiona watu wako wagonjwa mahali hakuna madawa ama hakuna nani? Daktari. Nimekuwa nikipanda katika hii njia, nimeona madawa tupu imejaa hapa. Na tumesoma hiyo kitabu, tumeona kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So leo nitawapea tipa ambayo imekaa hapa, unalima kwa shamba unang'oa, kumbe hiyo ndio tipa ambayo inatibu ugonjwa wako. Sasa kabla tuingie katika kuangalia ugonjwa wa kansa, kwanza wacha tuone mwanzo Mungu alipoumba mtu. Aliumba mtu akiwa mkamilifu. Mungu hakuumba mtu akuje kugonjeka. Hii magonjwa ilitoka wapi? Msomaji, wacha tujue kwamba hii magonjwa ilitoka wapi.
Ndio.
Kwanza nipe kitabu cha Mwanzo 1:29. Mwanzo 1:29 inasema namna gani, msomaji?
Nasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu akasema, Kwa hivyo Mungu akasema nimewapa kila mche utoao mbegu,
iliyo juu ya uso wa nchi yote,
ulio juu ya uso wa nchi.
pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
Kwa hivyo kila mti ambayo matunda yake yana nini? Yana mbegu. Hiyo ndio chakula Mungu alipeana. Nataka kuonyesha leo, kuna wakati niliongea hapa nikawaambia kwamba tunaendelea kujichimbia kaburi na meno yetu. Nataka nikuonyeshe unapokula chips, unapokula soda, yaani unaendelea kujichimbia kaburi na meno yako. Nataka nikuonyeshe leo. Kwa hivyo kama kuna kitu Mungu aliumba tunafaa kukula ni matunda, na mbegu yake itakuwa ni dawa. Kwa mfano nikawaambia ukiona parachichi ama avocado, na sio hii imekuja ya GMO, hiyo ni chakula ya kufanya watu wakwe hawasalishi. Maana Mungu anasema chakula ambacho hakina mbegu. Msomaji, kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 9. Kitu chochote ambacho hakimei wachana nayo. Chakula ya GMO haimei. Na ni mwaka hii umeona tu. Nataka mjaribu muone hii mahindi ambayo umepanda hapa kwa shamba, nenda utoe hapo kwa shamba, uende upande uone kama itamea. Miaka imepita nyuma, miaka 10 ama hata miaka 20 imepita. Akina babu zetu nilikuwa naona wanachukua mahindi, wanaidandura, wanaenda wanapanda kwa shamba na inamea mzuri. Saa hii enda ujaribu uone. Maana hiyo chakula ni ya GMO, haisaidii watu kwa miili yao, haipigani na vile inafaa kupigana na magonjwa kwa mwili yetu. Sasa miili yetu kwa weak, tunawezwa na magonjwa. Msomaji, inasema namna gani?
33:9.
9. Zaburi.
Maana yeye alisema,
Ndio hiyo, soma soma.
ikawa, na yeye aliamuru akisema,
Kwa hivyo ikawa yeye akasema akaamuru.
Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele.
Ndio hiyo 33:9. Ambao kitu akisikii sauti ya Mungu. Kila kitu kinafaa kusikia sauti ya Mungu. Haya.
Inasema, maana yeye aliamuru, alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama,
Kwa hivyo aliamuru akasema ikawa, na akaamuru akasema ikafanya nini?
ikasimama.
Kwa hivyo ukiweka mbegu chini, ukipanda mahindi ama maharagwe uweke chini, mvua inyeshe, hiyo kitu isisikie sauti ya Mwenyezi Mungu ichomoke. Hiyo kitu hata ukikula kwa mwili yako haisaidii. Hiyo haina faida kwa mwili yako. Ndio maana umeona machungwa imebadilishwa. Yaani hata tumechanganya ndimu. Ati ndimu unapanda inabadilishwa inakuwa ndimu, inakuwa machungwa yenye haina mbegu. Hiyo haisaidii kwa mwili yako hata kidogo. Wewe unakula tu sababu ya kufanya nini? Utamu, lakini hakuna kitu unasaidia mwili wako. Matunda original ile iliwekwa na Mungu ambayo iko na mbegu, hiyo ndio matunda ambayo inafaa kutusaidia. Mambo ya GMO imekuja ili iweze kudhoofisha miili yetu iweze kuwa weak ili tuweze kushindwa na magonjwa. Msomaji,
Ndiyo mwalimu.
rudi hiyo Genesis
Mwanzo mangapi?
1 mstari wa 30.
Mwanzo 1:30. Neno la Bwana linasema, na chakula cha kila mnyama
Na chakula cha kila mnyama
wa nchi, na chakula cha kila ndege wa angani, na chakula cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya mche ndiyo chakula chenu.
Naam. Kwa hivyo awe simba, awe ng'ombe, awe chui, alikuwa anafaa akule majani.
Ikawa hivyo.
Sasa mambo ya hii unapata simba anakula nyama, watu wanakula nyama, ilitoka wapi? Kwa hivyo Mungu akiumba mtu pale katika shamba la Edeni hakumwagiza hakule nyama. Kuna chakula ambayo iliagizwa mtu aweze kukula. Kwa mfano, mwenye aliunda hii pikipiki naona hapa alisema hiyo pikipiki iwekwe petroli. Wewe umesucha unasema hapana, mimi nitaweka diesel. Itafanya nini? Itaenda itaharibu injini.
Karibu inji.
Kwa hivyo Mungu ambaye aliyeumba mwili huu akasema mwanadamu anafaa kukula hiki na hiki, alikuwa anajua. Kwa hivyo msomaji, nataka tuone wakati Mungu aliposema watu wakule majani, mche, mboga za kondeni, watu walikuwa wanakufa wakiwa na miaka ngapi?
Ndiyo mwalimu.
Msomaji, mtu ambaye alikufa na miaka mingi katika Biblia inasema ni nani?
Ndiyo mwalimu. Methusela
Metusela, ambaye alikufa na miaka 969.
969.
Huyo ndiye alikaa sana miaka mingi sana. Na mtu mdogo katika hapo kabla ya kisasi, Mungu kuangamiza dunia na maji. Mtu mwenye alikufa akiwa na miaka kidogo, msomaji, Genesis hiyo
Ndiyo Mwanzo.
Mwanzo 3, Mwanzo 3 5:31.
Ndiyo. Mwanzo ni 5:31 inasema, siku zote za Lameki
Siku zote za Lameki
ni miaka
ni miaka 777.
770. Ndiyo.
Kwa hivyo mtu mwenye alikufa kabla ya gharika, mwenye alikufa akiwa na miaka midogo sana, alikuwa amekufa akiwa na miaka 777.
77.
Huyo hasa ndiye alikufa akiwa mdogo. Kwa hivyo sasa kuanzia hapo Mungu alipo gharika ilipokuja watu wakachukuliwa na maji, sasa hapo ndio mambo ilianza kubadilika. Mambo ikaanza kubadilika wakati wa Nuhu. Maana watu walipokufa na maji, Mungu aliagiza dhambi ilianza kuingia. Mungu aliagiza wanyama waingie katika mashua wawili wawili, wanyama safi, safi na wanyama gani?
Wasio safi.
Wanyama ambao wasio safi. So walipoingia nyama ikaruhusiwa kukuliwa. Nyama ilipoanza kuruhusiwa kukuliwa, sasa wacha tuone hao wa kisasa walipoanza kukula nyama walikuwa wanaishi miaka ngapi? Msomaji, Mwanzo 25 sasa mstari wa 8 hapo.
Ndiyo mwalimu. Mstari wa 8 inasema Ibrahimu
Nataka muone ile nini yenye iliachwa, ile gapu iliachwa, hiyo miaka ambayo imeachwa, watu walipoanza kukula nyama walikuwa wanaishi miaka ngapi? Msomaji.
inasema mstari wa 7, hizi ndizo siku za miaka
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoziishi,
ya maisha ya Ibrahimu alizoziishi, miaka 175.
miaka 170 na ngapi?
5.
Msomaji, ukiminus mwenye alikufa na miaka kichache wakati kabla gharika alikuwa na miaka ngapi?
777
777. Ukitoa miaka 175 inakuja ngapi? 600 years. Kwa hivyo kukawa na gap ya 600 years. Niambie nyama inafanya madhara gani? Hiyo ndio nataka niweka weke introduction ili tuweze kukuja katika uote wa kwanza tuone ni ukansa inaletwa na nini. Kwa hivyo tumeona hapo kuko na gamu ya 600 years.
years.
Na Mungu hakutosheka akasema mnapoendelea kufanya dhambi, mnapoendelea kukula nyama ama vitu ambao Sijawaagiza bado, miaka yenu itakuwa chache. Akaipunguza mpaka ngapi, msomaji? Hebu soma kitabu cha Zaburi 10:90. Ni cha Zaburi 10:90 ama 60 10. Kwa hivyo miaka ikapunguzwa mpaka miaka 70. Anasema ukiishi sana unafika 80, lakini utaishi na shida.
Nasema 90:10.
90:10 inasema namna gani?
Siku za miaka yetu,
Siku za miaka yetu. Sasa hawa ambao tunaishi tunaendelea kukula nyama, tunaishi miaka ngapi?
siku za miaka yetu ni miaka 70.
Kwa hivyo siku za miaka yetu miaka 70.
70. Na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Na kama tuna nguvu miaka 80. Na hiyo miaka ni ya raha. Kuendelea hapa anasema
Inasema na kiburi chake ni taabu.
Kwa hiyo kiburi ya hiyo miaka ni taabu, utaishi taabu. Utaishi ukienda na mkongojo, unaenda pole pole, mahali kidogo, hata kuenda choo kitambo ufike unaenda 1 hour. Kwa hiyo ni miaka tutaishi miaka 80 na ni ya taabu. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuweka introduction ndio sasa tuanze kutibu magonjwa. Na kabla tuanze kutibu magonjwa, msomaji, nipe kitabu cha Yohana wa 3
Ndiyo mwalimu. Ndio.
mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu ni cha waraka wa Yohana. Inasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli.
Mzee kwa Gayo mpenzi
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote
Kwa hivyo Mungu anasema kwamba anaomba ufanikiwe katika mambo yote
na kuwa na afya yako
na kuwa na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo Mungu anatutakia afya njema.
Ndio.
Mungu anatupenda, anataka watu wakuwe na afya njema. Unapokuwa mgonjwa, Mungu hafurahii. Mtu anapokufa kabla hajamjua Kristo kupitia magonjwa, Mungu hafurahii. Sasa anatupea suluhisho. Msomaji, kitabu ni cha Wafalme wa Pili mstari wa 4 40.
Ndio mwalimu wangu. Wafalme wa Pili. Ndio. Mstari wa 4:40. Neno la Bwana linasema,
Linasema namna gani?
basi wakawapakulia hao watu.
Sasa nataka msikie hapo, hii ni wakati wa Elisha. Watu walipakuliwa chakula na wako ikule. Hebu sikia msomaji, soma.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Kwa hivyo watu wakapakuliwa chakula, chakula imeiva, wakapakuliwa ili wale.
Ikawa walipokuwa katika
Walipokuwa katika kula,
kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti,
haya, chakula imeletwa sasa, ndio hii inapakuliwa. Watu tena wanaanza kupiga nduru, ui, mauti,
mauti imo sufuriani,
mauti iko sufuriani, mtu wa Mungu.
e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula
Kwa hivyo watu hawakukula hiyo chakula, maana ni mauti iko wapi?
sufuriani.
Yawezekana leo unapoangalia sufuria zetu, jua kwamba ni mauti iko hapo ndani. Wakati wa Elisha chakula ilipakuliwa. Ilipokuwa inapakuliwa, watu wakaona mauti sufuriani. Msomaji, kwa endelea, walipoona
Inasema, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Kwa hivyo hawakuweza kukula.
Lakini yeye akasema, leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale,
Leteni unga, akautupa ndani ya sufuria. Sasa wapakulie watu ili wale, wala kikuwemo kitu kibaya sufuriani.
wala hakikuwemo kitu kibaya sufuriani.
Sasa leo yawezekana watu wengi katika sufuria kuna mauti, chakula ambayo ni sumu. Leo nataka niuonyeshe unga ambayo tunaenda kuweka katika hiyo sufuria ili watu wasije wakafa ama wakashikwa na magonjwa kupitia sumu ambayo watu wanapika ambayo iko sufuriani. Kitu ambacho kinaleta magonjwa katika miili yetu, hakuna kitu kingine isipokuwa hiyo sufuria. Hiyo sufuria unapoiangalia, ona mauti hapo. Usipoitumia mzuri, angalia mauti hapo katika sufuria. Kwa hivyo sasa nataka tuingie direct katika kutibu ugonjwa wa kansa. Yesu Kristo akiwa hapa duniani, tulifundisha jana kwamba Yesu aliuawa katika ufalme wa Roma. Na Roma nani nikamwambia sio watu wa mchezo.
Wanataka kututocha tu mpaka kupitia chakula. Nimeona mtu mmoja anaitwa Bill Gates anasema kwamba sasa nyama hautaenda kuruhusiwa kuchinja ng'ombe. Wanataka kutengeneza nyama ya lab, yaani wanaitengeneza, wanapanda nyama. Ni wapi umesikia kwa Biblia nyama inapandwa? Sasa wanaenda kupanda nyama. Kwa hivyo hivi karibuni mtaletewa mbegu ya nyama, watu mwanze kwanza, ni serikali itapanda, sio nyinyi. Sasa nafaa mjiulize hiyo ni nini inaenda kuwekwa hapo, na iwe inakuwa process inawekwa kwa mikebe. Sasa kansa ilianza wakati gani? Yesu akiwa duniani akiuawa na Warumi hakukuwa na ugonjwa wa kansa. Ugonjwa wa kansa unaletwa na lifestyle. Lifestyle ni maisha ambayo watu wanaishi. Unapata mtu anaishi maisha yake anakula chips na kuku. Kuna kuku ambazo unaona siku ukienda town zinazunguka pale. Unapata mtu maisha lifestyle yake akienda town akisikia leo ni town lazima ume chips na soda. Sasa tunataka kuona hiyo ndio lifestyle ambayo inaleta magonjwa. Kitu ya kwanza, ugonjwa ya kansa imekuja juzi, haijakaa sana. Ugonjwa ya kansa haujakaa sana, ni ugonjwa ambao umekuja juzi. Na ugonjwa huo inasemekana kwamba kinachosababisha uwe na kansa ni kwamba unakuwa na abnormal cells kwa mwili. Abnormal cells kwa mwili ni cells ambazo zinapoharibika ama zinapokuwa injured hazijakuwa repaired. So kama hazijakuwa repaired zinaongezeka kwa wingi kwa mwili. Leo hii nikileta mashini ya screening tuweze kuscreen kila mtu hapa center hii ako na cells za kansa. Leo hii tulete mashini hapa tuanze kuscreen watu hapa, tutapata watu karibu wote, hata mimi ambaye ninayeongea niko na cells za kansa. Lakini sasa ile kitu inafanya hatujakuwa na kansa, yani haijafika mahali ya kuwa labeled kwamba hii uko cancer stage 1A, uko na cancer stage 2B, haijafika kiwango hiyo ya kukua labeled. Sasa kinachofanya ifike hiyo kiwango ni chakula ambacho tunachokula ndio kinaitrigger ama kinafanya inachochea inakuwa kansa. Miaka ya BC kabla Yesu Kristo akuja duniani, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hippocrates ambao ni alikuwa herbalist. Hakuweza kuzungumzia ugonjwa yoyote kuhusu kansa, hakuweza kuzungumzia magonjwa yote. Yeye ndiye alikuwa daktari wa herbs, yeye ndiye aliintroduce madawa ya herbalist. Na jana tulipoangalia agenda za UN tuliona ya kwamba wanasema hivi karibuni watabani mambo ya herbal medicine. Herbal medicine inaenda kuwa banned. So uende utumie madawa ya hospitali ambayo yenye hayatibu. Kwa hivyo tumeona kwamba kila mtu ako na cells za kansa. Sasa ni nini ambacho kitafanya uwe na kansa kwa mwili wako? Ama ni nini inaweza chochea hizi cells ziweze kuongezeka kwa mwili uweze kuwa na ugonjwa unaitwa kansa? Kitu ya kwanza ni kukosa madini fulani kwa mwili. Unapoambiwa ukule matunda, kila aina ya matunda, hii matunda siko na madini ambayo yanasaidia mwili. Kwa mfano, wacha nitumie chlorine. Mwili yako inapokosa kitu inaitwa chlorine. Chlorine ni ya madini ambayo ni ya muhimu katika mwili yetu. Chlorine inahitajika kwa mwili ili iweze kutengeneza kitu tunaita hydrochloric acid. Hydrochloric acid inakuwa converted into enzymes inaitwa pepsin, ambayo hii pepsin ndio inatumika kusiaga proteins. Inatumika, inatengeneza kitu tunaita aje?
Yes, pepsin ambayo inatumika kusiaga proteins. Ikishasiaga proteins inakuwa break down, inatengeneza kitu tunaita DNA. Hii DNA inatumika kufanya repair kwa cells zile ambazo zimeweza kuumia kwa mwili. Zile cells ambazo zimeweza kuumia kwa mwili. Kwa hivyo ikifanya repair, hizo cells zinarudi zinakuwa normal. Lakini zile ambazo hazikuwa repaired zinaitwa abnormal cells. So ukikosa chlorine kwa mwili yako, ujue kwamba umekosa madini fulani ambayo yangefanya repair cell yako ambayo ile imeweza kuharibika. Na ikikosa inaongezeka, hizo cells zinaongezeka, zikiongezeka zinamalizia kuleta ugonjwa ambayo unaitwa kansa. Kwani tuko na aina gani ngapi ya kansa? Msomaji, tuko na aina ngapi ya kansa? Kwanza tuko na inaitwa breast cancer, tuko na stomach cancer, skin cancer, tuko na colon cancer.
Skin cancer.
So tuko na aina mingi ya cancer. Hizo ni cells ambazo tunapata ni abnormal, hazijakuwa repaired, zimeharibika, hazijakuwa repaired na zinaongezeka, zinaleta hayo magonjwa. Sasa nataka tuone kwanza, wacha niwapeleke shambani, katika hii shamba ambayo tunayolima. Kama wewe ni mkulima, lazima anajua kwamba unajua pH scale ya mchanga yako. pH ya mchanga yako lazima iwe 6.5. Ikiwa 6.5, hata chakula inatoka hapo ni chakula ambayo inakuwa na nguvu, chakula hata hakuna kuweka fertilizer. Ikiwa na pH scale ya 5.5. Sasa nataka tusumie hiyo, na mwanadamu naye anapoenda hospitali kuna kitu tunaita pH scale ambayo ni potassium hydrogen, ambayo hiyo pH scale yake unapopimwa lazima uangalie kwamba acid yako iko pH ngapi. Wewe pH yako lazima ianze 7.3 iende mpaka 7.45. pH yako lazima ianze 7.3 iende mpaka 7.5. Kwa hivyo ukienda hospitali upimwe upate pH yako iko chini ya 7.3 ama tuseme iko 7.2 ama 7.3, wewe utakufa na ugonjwa ambao unaitwa acidosis. Acidosis ni wakati uko na acid mingi kwa mwili. pH scale yako ikipita 7 point, ikienda 7.8, 7.8 utakufa na ugonjwa ambao unaitwa alkalosis. Yaani ugonjwa ambao unapata alkaline iko kwa mwingi kwa mwili. Lakini ni nadra sana, ni ngumu usikie kwamba kuna mtu amekufa na ugonjwa wa alkalosis. Maana alkalosis, alkaline, mwili wako ndio kuwe na alkaline, lazima umekosa kitu, kukula kitu inaitwa managu, kanyoria, hii greens ndio siko na kitu inaitwa alkaline na balance kwa mwili yako. Watu wengi wanakufa sababu ya acidosis. Unapata kwamba acid imekuwa mingi kwa mwili. Hii acid inatoka pande gani? Watu wanapenda kitu inaitwa soda ama juice. Na saa hii soda zikiletwa, hata ukiwa na mtungi kwako, hata uwe na drum ya 300 liters, waseme wanapeana soda, utajasiwa hiyo drum, lakini matunda yenye natengeneza hiyo soda sijawahi ona. Msomaji, umewahi ona?
Hapana.
Lakini wakitaka kusupply soda hapa, waambie watu toa mitungi yenu tuwajazie masoda, itajaa, lakini hiyo hatuoni matunda yanaleta hiyo soda. Kwa hivyo usije ukadanganywa kuna soda imeundwa na matunda, ile ni chemical tu. Hiyo ndio vitu ambazo zinasababisha mwili yetu inakuwa na asidi mingi kwa mwili. Sasa ndio ukuwe na kansa.
Abnormal cells zinapenda mahali acid ni mingi. So wewe kama uko na mgonjwa, na kumbuka tumesema leo sisi ni madaktari, tunataka kutibu kansa. Mgonjwa yoyote ako na mgonjwa ambaye ako na kansa, unafaa usikize mzuri sana na sio mzaa, na atapona. Kitu ya kwanza tumesema labda awe amefika stage 4, mwili yake imekuwa weak, ndiye anaweza kosa kupona ama asongeze miaka. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo amepea natural, tuko na hakika kwamba inaweza rudisha afya yake. Mwenye ako stage 3 kwenda chini, akifanya hivyo, ile dawa tunatoa hapa leo, atapona, hakika atapona, maana ni dawa ya asili. Na kitu ya kwanza tulijifundisha kuhusu sheria 8 ambazo ni za afya. Hizo sheria lazima ufundishe kwanza, uzishike. Ukishazishika sasa ukiwa lazima utapona. Haya, stage ya kwanza tumeona kitu ambacho kinasababisha ugonjwa ya kansa. Kitu ya kwanza tumesema lazima uachane na kitu inaitwa animal product. Animal product, msomaji, ni kama gani?
Mayai, maziwa na nyama bado,
Mayai, maziwa na nyama. Hizo ndio vitu sana sana naona animal product watu wanatumia. Na siku hizi watu wengine hawajajua kwamba kuna mayai inatoka China na sio kuku inataga, inatengenezwa kwa lab na huwezi tofautisha na hii.
Hata Kericho kuna kampuni ya kuunda mayai
Yes, hata Kericho hapo wameleta kampuni inaunda mayai ya kuku na imetengenezwa kutoka chemical, na ukikaanga huwezi tofautisha.
ya kuku.
Watu wanakula chemical tupu. Mchele iko ya plastic, cabbage imejaa kwa supermarket za plastic, watermelon ya plastic iko kwa supermarket. That is why watu wanadirectiwa wote waende, mtaenda kununua vitu zote kwa supermarket. Jana niliwaambia mashamba hii inaenda, hautaenda kuweza kujipandia kitu yako uweze kukula. Ndio maana wameweka land rate ambayo iko juu, watu hawataenda kuweza kulipa mashamba iende na serikali. Tunaenda affordable house, tuende kufugwa kama kuku, tuweze kulishwa hiyo vitu ambayo ni mayai imejaa chemical, ambayo ni vitu ambayo imeundwa imejaa chemical, ili waweze kupopulate. Wanasema watu wamekaa wengi, na serikali inataka kudhibiti kila watu iwaweke maisha ambayo inawadhibiti. Hii mambo tuliangalia jana, na mwenye hakuwa, tukishamaliza unaweza tuona tukuelezee mambo, tupitie summary mambo ambayo tuliweza kujifunza jana. Kwa hivyo tumeona kwamba vitu ambazo zinaenda kuponya miili yetu ni remedy ambazo ni natural, Mungu aliumba. Hizo ukitumia hiyo ni direct kwamba unapona. So tumeona ya kwamba mtu wa kansa, kitu ya kwanza tumeona kitu inasababisha kwanza unafaa kuacha ni kitu inaitwa animal products. Nyama wacha, weka kando. Nyama iko na acid, na nitakuja kuonyesha ile acid nyama iko nayo. Ukienda kwa choo ambazo ni za mabati, wala ukienda sana sana shule, ukiona vile watoto wamekojoa, kuna acid imesoma hiyo mabati, nyama iko na hiyo acid, bali sulfuric acid. Na ikiwa kwa mwili ukule nyama alafu ongeze soda baridi, wewe ni kama umekufa lakini unatembea. Ni vile Mungu aliweka mechanism ya mwili yetu inajaribu kupambana na hizo vitu ili inaweza kualika laini mwili. Wewe ungekuwa unakufa. Haya, kitu ya pili, umeona acid ikiwa kwa mingi inasababisha, inafanya sasa zile cells zinakuwa active, zinaweza kuongezeka kwa mwili, zinalete ugonjwa wa kansa. Kitu ya pili ni kwamba glucose ikiwa mingi kwa mwili, normal cell ya mwili wetu, normal cell ambayo itakuwa injured ina consume glucose kidogo sana, inatumia glucose kidogo, lakini abnormal cell ina consume 15 times normal cell. Kwa hivyo unapokula protein mingi zinakuwa break down into glucose, inakuwa glucose mingi kwa mwili, inafanya hiyo cell inafurahia, maana unaiprovotea glucose mingi, inaichangia kukua, inaitrigger, inaifanya inakuwa kwa haraka.
Kwa hivyo, na hii glucose inatoka wapi? Kwa proteins. Kwa haya carbohydrates, vitu ambazo zinatoka katika product ya nini? Ya wanyama. Kwa hivyo hiyo ndio vitu inachangia. Ya kwanza tumeona ni acid mingi, ya pili ni glucose ikiwa mingi. So tukiregulate glucose ikuwe kidogo kwa mwili, tunaanza kuua kansa. Tumeanza kuua kansa. Tukiregulate tuache kukunywa masoda, vitu ambayo iko processed imewekwa acid, tumeanza kuua kansa. Kitu ingine ni kukosa kitu inaitwa oxygen kwa cell. Wacha hii tunapumua kwa cell ikikosa oxygen, nayo hiyo inachangia cells za kansa zinaanza kukua zaidi. So na tunaweza ongeza oxygen kwa cells zetu namna gani? Sasa nataka nishaelezea vitu ambazo zinasababisha tunakuwa na kansa. Sasa nataka tuingie katika tiba. Nataka tuingie katika tiba. Mtu ambaye ako na kansa, kitu ya kwanza tumesema lazima tumunyime. Usiende kumnunulia soda, usiende kumuona hospitali ukamwendea na soda, ukamwendea na nyama. Wewe umpendi. Hata ile kitu ungekuwa unamwendea nayo ni matunda na si matunda yote. Unamwendea kitu inaitwa spinach kanyoria, anakula hiyo. Kwanza kuna kitu kingine inafanya mzuri, hii inapika mkimo mwalimu, inaitwa namna gani? Mafaki. Mafaki ni dawa mzuri sana ya kansa. Sasa kuna kitu moja kabla hatujaingia katika tiba, tuwapee dawa, kuna kitu moja tunataka kuangalia. Kuna kitu moja tunataka kuangalia. Unapokuwa na asidi mingi kwa mwili, huwa tunaumiza kitu inaitwa mifupa ya mwili wetu. Maana mifupa ya mwili wetu iko na kitu inaitwa calcium. Mifupa yako iko na calcium. So unapokula nyama hiyo umeongeza acid. Ukiongeza na soda baridi umeongeza acid tena mara kadhaa. So mwili yetu sasa lazima ijipiganie, iko na mechanism ambayo sasa inaanza. Kwanza ndio maana tulisema tusije tukaharibu akili. Kuna watu ambao wamekula majani, na niliwaambia majani ni mbaya, majani chai. Kama unakunywa majani chai, anza kuacha. Kama unakunywa kahawa, anza kuacha. Kwa nini? Mwili wetu iko na stima. Saa hii nikishika stima, mkono inipiga shock, nishike mwenzangu, nasambaza stima. Nasambaza, mwingine akigusa atasikia hata yeye anapigwa shock. Mwili yetu iko na stima, maana hiyo stima ndio akili inatumia kucommunicate mwili mzima. Ukikula sumu, lazima akili ina sense, inatuma enzymes fulani, inatuma message kwa enzyme fulani, nasema kuna adui ameingia kwa mwili. Enda hapo muone vile mnakabiliana naye. Kwa hivyo acid ikiwa kwa mwili mingi, akili inatuma message kwa mifupa, inasema calcium inatakikana. Kwa hivyo kuna enzymes inaenda kwa mifupa,